Tumekuja kusherehekea muziki na sio tusherehekea muziki wangu, wa kila mtu. Swala la kuwa nominated ni ushindi tayari tosha. Kwa hiyo it's like tukishia kutajwa kama washindi mwishoni itakuwa kizuri, tusipotajwa tayari tulishashinda kama nominees, so ni kitu poa. Tumekuja kusherehekea muziki, muziki wa wasanii wengine, muziki wangu mwenyewe na watu ambao nilishirikiana nao kwenye muziki. Of course kama unamuona Chantel, album yangu mi live from Sauti za Busara nimeperform nikiwa na kina Chantel tukiwa Zanzibar, so we just came here to celebrate.
Unamwona nani anaenda kushinda na hizo comment ambacho wewe kitu kilisababisha hadi kujitoa hapo ni nini?
I mean, siwezi kusema nani anaenda kushinda kwa sababu upigaji kura sijaufuatilia kwa category zingine, na kuna sehemu ya mashabiki, kuna sehemu ya majaji, vitu vingi wanaviangalia, so siwezi kusema wote. Ndio maana nasema ukishakuwa nominated maanisha wewe ulifanya vizuri, na hata kuna baadhi hawajawa nominated kwa sababu nafasi ni tano tu, inamaanisha walichukua tano bora katika wengine wote. So I'm happy for whoever is going to win. Ningependa upcoming artists, wale wasanii kama kina Rapture wakifanikiwa kufanya hivyo itakuwa poa, lakini wakishinda wakongwe ambao walikuwepo pale, of course Professor J anaumwa sasa hizi, I think itakuwa faraja kwa fans wake kama akiibuka, kwa sababu alifanya vizuri naye mwaka uliopita, so akiibuka kidedea katika hicho kipengele itakuwa faraja kwa wengi wetu sisi kwamba he's still fighting for his life, lakini ameweza kuibuka mshindi kwa kile anachokifanya. I think it's a good thing.
Tuzo nyingi tumeona sasa hivi wamekuwa hawaweki masuala ya kupiga kura. Baadhi ya tuzo wameamua tu kuchagua, inakaa academy wanachagua tu fulani ashinde kutokana na vitu alivyovifanya. Kiupande wako una ushauri wote kuhusiana na Tanzania tuingie katika upande huo, kwa sababu kura inasema watu wanapiga kutokana na mapenzi, huyu ana mashabiki wengi?
Hapana, kila tuzo inapigiwa kura, lakini namna ya upigaji kura inatofautiana. Kuna zile ambazo ni academy yenyewe inajipigia kura, kuna zile ambazo wanaruhusu fans wapige kura, lakini bado kuna judges wanapiga kura, kuna wengine kuna judges na kuna academy. Kwa hiyo bado upigaji kura upo, sema tu mifumo inatofautiana, unaona, kulingana na maeneo ulipo na aina ya tuzo. Kwa mfano tuzo za Viewers Choice lazima watu wanaoangalia wapewe asilimia kubwa, lakini tuzo ambazo zinaangalia ubora wa muziki kwa ndani lazima uhusishe mafundi wenyewe. Kama Grammys, nyewe wenyewe ambao mko Grammys ndio mnaojipigia kura. Kwa hiyo wewe ukisubmit album Grammy inabidi uwe part of academy na wewe ni mpiga kura humo humo. Kwa hiyo wenyewe lazima utajipigia kura. Unaona? Yaani kama kuna unajipigia kura, wewe ni mjumbe na unajipigia kura mule mule. So it is what it is, inatofautiana kulingana na nini. Hamna kwamba hii ndio bora kuliko nyingine, inategemea.